Na story ambayo tuko nayo ya kwanza kabisa inamhusu Beka wa Yamoto au Beka Flavour. Kama umefuatilia, umepita kwenye page yake ya Instagram, utaona kuna tambara lina hang pale ambalo pia lina maelezo kuhusiana na kwa nini haswa yeye ameweka pale hicho ambacho amekiweka. Na ukiangalia masaa matatu yaliyopita, leo kaandika Kiingereza leo Bakari leo eh? Yani Beka leo kakimwaga kweli kweli, kaupiga mwingi wenyewe mnasema. Ni ngeli tu hapo ndani. Anajaribu kuzungumza na watu ambao wapo mbali pia na mipaka ya Tanzania kuelewa kwamba yeye hana show Marekani. Yeye hana show Marekani. Hashtag ogopa matapeli. Mimi show Marekani jamani, kwa kweli sina. Mie show sina. Kwa mujibu wa bwana Beka Flavour. Sasa nijaribu kukwambia au nisome kwanza maelezo ya Beka. Anasema hello my fans in the United States, kwa maana habari mashabiki wangu ndani ya Marekani. Napenda kuwataarifu kwamba mimi sitokuwa na show na sina show yoyote ndani ya nchi ya Marekani. Na mtu ambaye ametoa taarifa hiyo ni tapeli. Hajazungumza na mimi wala hajazungumza na uongozi wangu kuhusiana na show ambayo anaifanyia matangazo huko Marekani. Wa Marekani ndugu zangu na ndugu zangu mnaoishi Marekani, si kweli kwamba mimi nina show. Sina show huko na hakuna kitu ambacho kitatokea. Na kama itatokea mimi nina show, utafahamu na nitakupatia pia taarifa ya kutosha mimi na promoter ambaye atakayenileta mimi hapo. Asanteni sana. Hayo ni maelezo ya Beka ambayo nimeyatoa kwa maana ya kwamba nimekufikishia. Alafu kuna namna pia hapa inabidi niende mbele kidogo kwa sababu hayo nimeyatoa na nimeyatohoa. Yaani kwa maana kwamba ilikuwa kwa Kiingereza nimekusomea kwa Kiswahili. Alafu sasa Uswahili uko hapa. Sina tour yoyote nchini Marekani. Ikitokea tutapeana taarifa mashabiki zangu wa United States of America, kwa maana ya Marekani. Huyo jamaa ni tapeli na tushapata mawasiliano yake. Nafikiri atatutafuta mwenyewe. Picha namba 2, kwa mujibu wa Beka sasa huo. Picha namba 2, tapeli mwenyewe ndiye huyo. Alafu akaweka picha ya jamaa hapa ambaye anadai kwamba ndiye ambaye anasambaza taarifa za kwamba yeye atakwenda kufanya hiyo tour Marekani. Na kuna tour ambayo ipo tarehe 2 kwa maana ya kesho kutwa, lakini pia tarehe 3, tarehe 16, tarehe 17 na tarehe 24. Hii tarehe 2 ni Michigan na tarehe 3 ni Utah. Alafu tarehe 16 ni Washington DC na tarehe 17 mwezi wa 6 ni Louisville na tarehe 24 ni Houston, Texas pale. Kwa hiyo ni kama ana zaidi ya show 1, 2, 3, 4, 5 ambazo jamaa ametangaza kwamba Bwana Bakari anakwenda kuzifanya. Beka Flavour kwa bahati nzuri ni mtu wetu wa karibu sana, naye ametumia pia jukwaa la Maisha Remix kuzungumza kile ambacho anahisi akikisema basi kitakwenda kuwafikia ndugu na jamaa ambao wanaupenda muziki wake lakini pia wanamfuatilia. Tumsikilize huyu hapa, tuambie nyuma ya pazia kuna nini kuhusiana na hii taarifa.
Issue iko hivi. Jana usiku nilifungua DM yangu nikakutana na message nyingi kidogo, lakini message ya kwanza kuifungua ilikuwa ya mshikaji ambaye yeye anaishi huko Marekani. Aliniambia bro, kwema? Nikamwambia kwema. Akaniambia naomba nikuulize kitu. Nikamwambia niulize. Akaniambia nasikia unatua huko Marekani unakuja. Kwa hiyo mimi ni promoter huku naandaaga show. Kwa hiyo kama unakuja huku tuongee. Nikamwambia mimi sina show Marekani na sijaongea na promoter yoyote. Sio mimi wala uongozi wangu hauna taarifa hiyo. Akasema du, basi kuna post inatembea kwenye group tofauti tofauti kwamba Beka Flavour USA tour. Nikamwambia huo ni uongo, mimi sina. Akanitumia hadi hiyo cover. Umeona? Nikamwambia nani anayefanya hivyo? Akasema mimi sifahamu, lakini nimekuta tu kwenye magrupu. Nikamwambia basi poa, ngoja nifuatilie. Nikaendelea kufungua message zingine, nikakutana na message tofauti tofauti nyingi. Watu wanasema karibu, ambao hao nafikiri wanaishi huko Marekani. Karibu Marekani bwana, tunakusubiri, tunakusubiri. Uje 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 uje. Nikamwambia mimi sina show Marekani. Akasema mbona inatembea cover yako ya post inaonekana unatua huku kwenye magrupu sehemu tofauti tofauti. Nikashangaa. Nikajaribu kuongea na uongozi wangu, akasema hawajui chochote. Kwa hiyo huyo mwana inaonekana ni tapeli tu, anataka kuwaibia watu.
Kwa hiyo nimeamua ni post ili kuwa info wale watu ambao wanategemea au wanatarajia mimi naenda Marekani na ikiwa siendi, kwa sababu tuko na mashabiki Marekani, wa Tanzania, wa Kenya, wa Uganda ambao wana sound hao mashabiki wanaendaga kwenye show za wasanii wote wanaoenda Marekani kufanya show. So baadhi yao ndo nafikiri hao ambao wameona huo mchongo na wakawa na ni info kwamba bwana, tunasikia una show, karibu sana. Kitu ambacho sio kweli, mimi sina show Marekani. Huyo jamaa ni tapeli, tunafikiri anataka kuwaibia watu hela. Kwa hiyo nimeamua kupost ili kuwapa taarifa wale ambao wanaishi kule wafahamu kwamba mimi sina show, na ikitokea na show kule basi wataona kupitia mitandao yangu ya kijamii, lakini kupitia au promoters ambao watanipeleka kule na sehemu tofauti tofauti. Lakini hii ya sasa sio sahihi, sio kweli, yani mimi sina show Marekani. Kwa hiyo nimepost kwa ajili ya kuwapa taarifa wale ambao wanajua mimi naenda. Kwa sababu message ambazo nimepokea DM ni nyingi, yani zinafika, yani jana tu mpaka leo nimepokea hizo message, sijazimaliza, lakini message ambazo nimezipitia juu juu zimefika kama message 30 sijui 40, watu wananikaribisha nikafanya show Marekani, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo nimepost kwa ajili ya kuwapa taarifa tu watu sina show Marekani.
Sasa hapo inabidi tuelewane vizuri ndugu zangu, ogopa matapeli. Bakari hana show Marekani. Alafu hili swala la promoters hili lina kila siku kuna namna linazidi kuwa katika njia fulani ambazo si sawa. Ukiangalia hata Diamond Platnumz amekwenda Ujerumani juzi na hakuperform. Nadhani ni kwa sababu hizi hizi za watu kutokuelewana. Mnazungumza watu wanafanya ba na ta. Kwa hiyo unajikuta unatoka hapa unakwenda mpaka nchi ambayo haipo hata karibu na Afrika, kwa maana ya mabara, unavuka bahari. Alafu unajikuta katika maeneo ambayo wewe ndo mgeni, alafu mtu ambaye amekupeleka kule anataka kuchukulia mwepesi, yani kwamba upo katika himaya yangu, huna kitu ambacho utanambia. Sijui unanielewa? Yani kwamba huna kitu ambacho utakachoniambia. Upo Ujerumani hapa, nisikilize mimi ndo mtu ambaye nazungumza hapa. Kwa hiyo unazungumza nini? Nenda ka perform nitakulipa. Kusa pia amekuja hapa miezi kama mitatu na nusu hivi nyuma, tukazungumza naye sana kuhusiana na issue ambayo imemtokea Dubai mwishoni mwa mwaka jana, na wale jamaa ambao waliwaalika watu ndani wakajaa watu club, alafu wakasema Kusa hajakuja. Ndivyo ambavyo wakamuuzia yeye kesi wakati alikuwa yuko nje ya club anasubiri tu kupewa go ahead kwenda kuperform, jamaa wakamchenchia na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo inabidi tuwe navyo makini.